Mjukuu wa mwanamuziki Bob Marley anayefahamika kwa jina la JOSEPH MERSA amekutwa amefariki dunia akiwa ndani ya gari huko nchini Marekani. Kwa mujibu wa tovuti TMZ, JOSEPH MERSA alikuwa anasumbuliwa na pumu kwa muda mrefu sana, jambo ambalo linatajwa kusababisha sababu ya kifo chake, japo polisi mpaka sasa hawajatoa taarifa ya uchunguzi huo. Sasa JO MERSA amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 31. Amepata mafanikio mbalimbali kwenye muziki kama kutajwa kwenye tuzo za Grammy, kuachia EP mbalimbali kama Comfortable ambayo ilitoka mwaka 2016. So it's a bad news by the way kwenye entertainment industry. Huyu mjukuu wa Bob Marley, moja kati ya vijana ambao walijiingiza nao kwenye muziki kufuata karama ambayo babu yao alikuwa nayo, na taarifa ndio iko hivyo kwamba JO MERSA bana amefariki dunia, na kikubwa ambacho kinatajwa mpaka sasa ni kutokana na kusumbuliwa na pumu, kwa sababu umekuwa ni ugonjwa ambao unamsumbua sana. JO MERSA amekutwa amefariki dunia akiwa ndani ya gari na kuhusishwa zaidi kwamba kifo chake kimetokana na pumu. So inawezekana ikawa imemwattack akiwa ndani ya gari na akashindwa namna gani ya kuweza kujisaidia. Na taarifa ya polisi mpaka sasa haijatoka, japokuwa taarifa za awali zinadai kwamba JO MERSA atakuwa amefariki dunia kwa sababu ya ugonjwa wa pumu. Endelea kutufuatilia kupitia Instagram, Facebook na Twitter kwa ajili ya kupata update zaidi juu ya taarifa hii ya kifo cha JO MERSA, mjukuu wa Bob Marley ambaye ni nguli huyu wa muziki wa reggae kutoka nchini Jamaica.